Na sijapata sindano, hata daktari huyu amefanya kazi nzuri, sijapona. Haamini pembe. Mkristo wako Wakristo wa aina hiyo, yeye katika hali hiyo hakui, yeye anabaki tu wadwafu, anafanya katika maneno yako, unaona anasema mimi sina kitu ya kupeana. Unajua Mungu ametupa vyote. I have nothing to give. Na Mungu amekupa. Hakuna yule ambaye ako bure. Hakuna. Nimetaja hapa asubuhi nilipozungumza hapa kwa matangazo, nikasema vitu vikatolewa na ikaonekana hakuna chumvi, na chumvi ya shilingi 5. Na kama hakuna chumvi, kuna wengine hawatakula chakula. Wakasema tutaenda namna gani? Wageni wameingia, wamefika, chakula inatakana tuweke kwa meza. Tafuteni kwa vitu ambavyo watu wameleta. Wakakuta mama mmoja amebeba zawadi ya chumvi ya shilingi ngapi? Hiyo ndio ionjwa kwanza. Wakasema oh, asante Mungu, huyu mama ni kama alijua, huyu mama ni kama Mungu alizungumza na yeye, baraka akapata. Chumvi ya shilingi ngapi? 5. Wewe unasema kwa maneno yako sina. Maneno haya hayawezi kuzisinua baraka za Mungu. Toa kile ambacho uko nacho na Mungu naye atakupa. Praise God. Mambo maneno yale ambayo tunataja. Unajua kuna wengine anasema hata afadhali ningekufa. Na unajua utakufa. Kwa maana umeyataja. Wengine unajua tumeleta premature death kwa wenyewe kwa sababu ya maneno. The words you speak demand zinaonyesha wewe umekomaa kiasi gani. Maneno yale ambayo unataja kwa forum zote ni maneno ambayo ni ya kujenga, maneno ambayo ni ya kubomoa, maneno ambayo ni ya kujenga ama ni maneno ambayo ya kubomoa. Nashukuru Mungu, nilikutana na mmoja wetu, ndugu yangu Martin, akawa ameumia. Na nikasema nilitaja tu na nikasema hii dawa ambayo nimenunua sijui mimi si daktari, lakini ninaenda kupona. Amen. Nikimwona hivi nashukuru. Maneno yale ambayo unataja, ya kwanza ile ambayo umekumbana tena kitu kikija tu safari moja kama kwa mfano wewe uone tu hii baa ina release kitu tu kizito tap hapa, utasema nini? Wengine watasema mai wase, mama wangu we, baba wase. Mwingine atataja ukoo yake, mwingine ataje sijui wa kina nani. Ile ambayo iko ya kwanza hiyo, hayo ndio maneno yanakuhusu. Lakini ukisema Mungu Baba, we uchukue nafasi, and go, Mungu atachukua nafasi na atafanya makubwa. Maneno, maneno, your words carry weight, they carry emotions, they carry vibrations. Maneno yako yana uzito. Ndiyo Biblia inatuonya, inasema you will give account for every useless word you spoke, ya kwamba utapeana habari kwa neno lolote la ujinga ulilolisema kwa forum yeyote, maana Mungu naye he is the omnipresent. Mungu ako kila mahali, mahali huko. Maneno yale ambayo unazungumza yana nguvu, yana uzito, yana mafikira inaleta, yana mambo. Kwa mfano, sisi tukiwa wadogo, vijana babangu, unaona mzee baba anaona wasichana wanakuja round na wasichana wa heshima, na anasema we, ningekuwa na kijana, ningekuwa na mvulana, hawa watoto hawangenipita. Kama mwingine anasema we, ningekuwa kijana. Sasa watoto kama hao, unajua amefuel na ameweka moto na amekwambia waza, lakini tena amekudirect. Praise God.
Uzito. Maneno yale ambayo tulikuwa tunafanya hata tukiwa watoto. Ningependa tu leo niwalete tukiwa watoto. Unajua mtu mnakuwa shuleni na mwingine anashika sikio lako. Eti nini sijui kakula ndizi za wengine. Ninyi mnaelewa. Utamwacha tu. Utasema ubarikiwe umeniambia. Maneno yana emotions. Maneno yana maneno mengine, yana uzito wake. Lakini inalingana na vile utakavyoyachukulia. Praise God. Maneno gani ambayo yanafanya sisi tuonekane kweli wa Kristo ambao tuna uzito, ama ni wale ambao tuko na hali ya utoto ndani yetu? Maneno wengine niwaambia hapa, watu wanaenda hospitali kuona mgonjwa na wanaenda vizuri, wanaomba, wanasema Mungu mponye, Pastor Benson apone katika jina la Yesu. Wakifika nyumbani, wakifika njiani, Mungu ndio yu huyu atapona. Unajua Mungu ukiona watu wanaomba na nguvu. Maneno, you are canceling, una cancel yale ambayo mmeomba. Mmeomba vizuri ya kwamba Benson apone, lakini sasa katika hali yote maneno yamekanusha. Maneno, unajua utoke hapa uende hospitali, wewe ni mgonjwa, na daktari anasimama mbele yako anasema we ni mgonjwa. Hey, Benson, kaa hapa kwa hii bench, mimi ndio daktari. Tuna sindano ile imetoka ng'ambo, ni mpya na ni mrefu, haijatunga mwingine, hawajatumia Kenya. Hiyo ndio naenda kutumia kwako. Kaa hapa niende nifanye nini? Niilete. Utakaa. Unajua daktari atatoka huko na sindano, akute wewe ulipona. Maneno. Wewe kama Mkristo uliyekomaa, maneno gani unayotumia? Ya kuwafukuza wengine kanisani, ya kuwafanya wengine washindwe wafanye nini? Maneno. Sawa na huyu daktari anasema sindano ni mpya, tena ni mrefu, haijatunga mtu mwingine, wewe ndio utakuwa wa sema, na hizi ni majaribio. Hii ni ya kufanya testi. Na mimi nitakaa hapa nikingoja hii test, utaenda. And that is why ni ya muhimu sana kuweza kujua maneno yale ambayo unasema. Jambo la pili, heshima kwa Mungu wako na vipaji vyako. Honoring God with your finances. Giving honor to God with your finances. It will show how mature you are katika maisha yako kama Mkristo. Ningependa kwa nafasi hii mwalimu utuwekee Malaki chapter 3 verses beginning verse 8 onwards. Kuheshimu Mungu na finances zako, vipaji vyako. Ninaposema hivi nashukuru Mungu kwa sababu Jumatano hapa tulikuwa katika hali nzuri, verse 8, tulikuwa kwa hali nzuri ambayo ilikuwa ya heshima. I ask you, is it right for you as a person to cheat God? Of course not. Yet you are cheating me. How? You ask in the matter of tithe and offerings. Cheating. Cheating. And you know we begin by words. Tunaanza kwa kuzungumza kama Anania na Safira. Ingawa tumeuza hii, wacha tupeleke tu sehemu hii. Ingawa tunahitaji kupeleka hii, wacha tupeleke hii. Na mnajua yale ambayo yalifanyika. Kifungu cha 9 kinachosema vizuri ya kwamba ninyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya.
Unajua, kama tungekuwa waaminifu, nasema hii neno kwa uchungu, kwa maana mimi nilikuwa karibu nisulubishwe kwa sababu ya tithe mwaka wa 1986 nikiwa pastor wa Ofafa in Nairobi, Ofafa Maringo, the famous Nairobi Monthly Meeting. Na mimi nikawa hapa na nikasema siwezi kuwadanganya ya kwamba tuko vizuri kama hatutoi fungu la kumi. Na ikawa na msukumo, na mimi nikasema Mungu unisaidie. Sisemi yangu, sisemi yale lile, lakini walete kwa nyumba yako. Na nakwambia mwezi ule ambao wa kwanza walipotoa fungu la kumi in 1986 tukapata shilingi zaidi ya 50,000. Na hiyo ndio ilifanya the whole year meeting ya Nairobi ikasema twende mkondo huo, twende fungu la kumi. Ndio naona mstari wa tisa wa kumi, I mean, mstari wa 10 unapofuatwa hivyo, mwalimu labda utasongesha mbele ili tusome kwa Kiswahili yote. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha, kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Kifunguo ni nini? Fungu la kumi. Kifunguo cha kufungua madirisha, na Biblia inasema ya mbinguni, si madirisha yale ambayo mwanadamu amejaza mambo yake, si madirisha yale ambayo yanaweza kusibwa na mwingine, ni madirisha ya mbinguni ambayo Mungu akifungua hakuna yule anayefunga, na Mungu akifunga hakuna yule ambaye anaweza kufungua. Bwana asifiwe. Hii ni hali ya fungu la kumi katika nyumba ya Mungu, na tunapofanya hivyo tunatii neno na tena tunamheshimu Mungu na kipaji vyetu na finances zetu. Na yeye mstari wa 11 anasema wazi kuongeza kwa yale, I will not let insects destroy your crops. Unajua vitu vyetu vinaharibika kwa sababu ya nini? Hatujaweka kifunguo, hatujaweka kafuli na kufunga. I will, and your grapevines will be loaded with grapes. Unajua tunafanya vitu, wadudu wanakula, na wadudu waharibifu hawa ni ibilisi. Mungu anafungua njia zingine, umekataa kujitolea fungu la kumi, anafungua njia nyingine, njia ya vitu ambavyo havifai, na hivyo vyote vinakuwa dudu sugu. Mungu angependa tufanye hivi. Na kifungu cha 12 kinayosema ya kwamba ndipo mataifa yote yatawaita ninyi watu waliobarikiwa, watu waliobarikiwa. Kuitwa mbarikiwa ni yule ambaye ako mature in the giving, mature katika finances zake, mature kuweza kulingana na vile Mungu angependa. Na mambo makubwa hapa ni ya kwamba he will be able to destroy the enemy. Ataweza kulinda na kutupilia mbali adui. Number 3, to show that you are mature in your Christianity, you must have the ability to love others unconditionally. Lazima uwe na uwezo wa kupenda wengine bila vikwazo, bila vikwazo. Unajua kupenda wengine bila vikwazo ni ngumu, ni ngumu. Unajua mtu mwingine utamkosea aseme akukumbusha hata yale ambayo hukujua ulikuwa umemkosea. Atakwambia hata siku fulani ulinifanyia hivi nikakusamehe. Siku fulani atakusomea a list of the errors you did. Mpaka unaona kweli mimi You. Mungu anasema yeye angependa uweze kupenda wengine jinsi unavyojipenda mwenyewe. Uweze kupenda wengine jinsi unavyojipenda mwenyewe. Na upendo huu practically lazima uweze kuextend kwao na compassion na empathy, huruma. Huruma ile ambayo unaona hata mimi nikila hivi na mwingine ale. Nashukuru Mungu kwa Claudia hapa. Wale mlikuwa hapa Wednesday, si mliona? Aliweza kutoa feeding 30 families wenye walikuwa hapa, si rahisi. Hata mimi nilikuwa na furaha kubwa tu ndani. Wale ambao tukicheka wanaweza kufikiria unalia, lakini furaha ilikuwa kubwa, familia ambazo zilikuwa hapa. Na Mungu akasema kupitia kwa Claudia mawazo mazuri, ili akaweze kuwa yule ambaye anaweza kufika mkono wake. That is loving others without any condition. Upendo. Hata Claudia hawajui. Hajui hata alipeana kwa nani. Labda wengine ambao tulikuweko ndio tunamjua. Lakini hajui wale wote walikuwa hapo. Na Mungu yeye anajua. Praise God. Amen. Mungu anajua yale ambayo unatenda. Jinsi alivyojua matendo ya Dorcas, Tabitha katika Biblia. Na ikaandikwa kwa Biblia mpaka tunasoma wakati huu. That charity exercise. She practiced what we need to practice now. Kile ambacho kinafanya hata familia ikuzwe. Touching those ones who are in real need. Ni vizuri. Wapendwa, ni vizuri. Hata wakati mwingine mwaka isiishe kama hujakuza maisha wewe binafsi. Hata useme tu leo nanunua hii sweet napelekea fulani. Hata aseme tu asante. Unajua wengine mwaka umeanza, tumetoka katikati, hata mtu hajakwambia asante. Please. Praise God. Ni vizuri kwa sababu anapofanya hivyo wewe unafanya mambo ya maajabu yale ambayo Mungu angependa ufanye ili uonekane umekomaa. La nne, almost at the end, ni ya kwamba the ability to willingly forgive. That ability to willingly forgive. Unajua wengine tunajua jinsi ya kuweka kisasi. Unajua jinsi ya kuweka kisasi na iko ndani. Hata wengine wanagonjeka wanashindwa wanangojea nini? Kumbe ameweka watu. Ameweka watu. Na huwa anasema tu huyo tutasameheana wapi? Kulkhaberanire wa kana kwamba tuko na apartment in heaven, ulienda ukaiona ya kwamba Mungu hapa tukija, hapa ndio tunamalizana na nani? Please, hakuna. Hakuna. Msamaha ni wapi? Hapa duniani. So if you don't have that ability to let go kila ambacho umeweka rohoni, then your maturity is questionable. Ukakamavu wako wa Kikristo una swali kubwa, una shida. Ni vizuri ukaweze kuwa yule ambao uko tayari. After all, kwa sala la Mungu tunasema utusamee makosa yetu kama na sisi tunafanya nini? Tunasamea wanaotukosea. Tunasamea. Na makosa yetu ni mingi. Lazima tusamehe. Kila dakika tusamehe. Petero akauliza tusamehe safari ngapi? Yesu alimupa fika ambayo hata ukiendelea tu kuhesabu utasahau. Eti amenikosea mara, amenikosea mpaka hizo zote. Utafika mahali mpaka atakufanyia kitu kizuri na usahau. Praise God. Amen. Forgive without any condition. Msamaha ni wa bure. Tulipewa bure, lazima tutoe bure. Bitterness inaleta tu mambo nyingine. Inakufungia njia zako. Inafanya wewe ukose kufaulu. Inafunga hata familia zako.
Kwa maana wewe kwako ukiona fulani ni adui, na sisi wote ni wa Mungu, sisi wote ni wa Mungu. Nakumbuka mwanasiasa mmoja akasema Mungu ni wa sisi wote. Hey, surely Mungu ni wa sisi wote. Mungu ni wa sisi wote. Please ufikirie tu mambo ya sisi wote kuwa katika upendo sawa na vile Mungu alivyotupenda. Finally, the ability to manage your very difficult situations in life, the challenges you go through. Una nguvu ya kuweza kupambana na magumu yale ambayo unakutana nayo. Una nguvu ya kupambana na zile ambazo unakutana nazo, zile ambazo ni hali ngumu. Ama unaweza ikija unasema Mungu amenisahau. Ikija unasema sijui pastor hajakuja, sasa mimi hata niko shida. Oh, sijui mlinzi hajaonekana. Oh, sijui rafiki hata memba wa kanisa hajaonekana. Ni hali ile ambayo inaidhirisha wazi ya kwamba hujakomaa. Lakini ukikomaa, jambo likikukuta, unajua jinsi ya kusimama. Na ukisimama hivyo, hiyo itaonyesha jinsi umekomaa. Mungu angependa tukomae. Hata ukizaa mtoto akaweze kukosa kutembea, utaanza kutembea huko nje, ukifinya makoti yake, ukipeleka yeye kwa umande bure. Kwa sababu gani? Huyu mtoto ako na shida. Usiwe na shida. Kristo hapo na angependa tu uweze kushikana wote kama kanisa. Ndio naona Waefeso anatilia mkazo, anasema tushikane kama mwili wa Kristo kwa upendo wote ili tukue. Please ukue. Na usima furaha. Ukomae, si kwa miaka bali kwa hali ya maisha ya kiroho. Unaweza kuwa na miaka kama yangu almost 70, lakini bado ni mtoto, kwa fikra ni mtoto. Unaweza kuwa na miaka ya 40, lakini wewe unafikiria na kufanya vitu kama mtoto wa miaka 12. Ukomae kwa maisha yetu ya Kikristo. Tukikomaa hivyo, Mungu wetu atatukuka, atatukuzwa, atainuliwa. Hakuna kila ambacho kinaweza kutushinda tunapokomaa. Kwa maana wewe ukimheshimu Mungu katika hali ya maneno yako, hali ya fandi zako, hali ya kupenda wengine, na hali ya kuwasamehe, na hali ya kujua hukumu huu ninakimbilia nani, then una shida. Lakini ukijua hivyo, wewe